Wakichangia katika mjadala wa kupata maoni yao yatakayoingizwa katika katiba mpya ulioandaliwa na mtandao wa mashirika yasiyo ya kiserikali wilayani Karagwe KADEMVO, wananchi wengi wamesema kuwa ibara hiyo ya 46 inawabagua wanaume licha ya kwamba katika maeneo mengi nchini wanaume nao wanateseka licha ya taarifa zao za mateso kutosikika kama mateso ya wanawake. Aidha, wamependekeza mfumo wa serikali tatu na kutaka katiba mpya kumpunguzia madaraka rais na kuimarisha vitengo vya usalama wa nchi.
Wengi wanazungumzia haki ya mwanamke. Sasa mimi nataka kugeuka nikazungumzia haki ya mwanamume. Huku vijijini tumekutana na wanawake wengi ambao wanawazalilisha waume zao. Mwanamke anatoka nyumbani labda saa 10, anarudi saa 6, na huko ana watoto, mwingine amebeba mtoto. Sasa tunapozungumza tuangalie pande ngapi? Mbili. Kuna wanaume ambao nao wananyanyaswa ingawa hawana nafasi ya kujisemea.
Inaonekana kwamba katika rasimu hii wanaume katika Tanzania hatuna nafasi. Kwa hiyo tunaomba pawekwe haki za wanaume na zibainishwe bayana ili kwamba haki yake iko hivi.
Ibara ya 46 kifungu kidogo cha kwanza kinasema kila mwanamke ana haki ya kuheshimiwa na utu wake, lakini sisi akina mama hatujiheshimu. Sasa tutaheshimiwaje? Mimi ninachopendekeza akina mama tujiheshimu sisi kwanza na mama wetu kwa kuvaa, mienendo na tunavyoishi nyumbani na waume zetu, kwa sababu wanaume tunawanyima haki.
Mjadala huo uliandaliwa na KADEMVO kwa ufadhili Foundation for Civil Society na umehudhuriwa na makundi ya aina zote kutoka wilaya za Karagwe na Kyerwa. Nikiripoti kutoka Karagwe, mimi ni Mathias Byabato.